Wahudumu wa afya ndio walio kwenye hatari kubwa ya kuambukizwa maradhi ya korona. Hayo ni kulingana na gavana wa Nakuru Lee Kinyanjui aliyezungumza katika hafla ya kuwapokeza wahudumu wa afya vifaa vya kibinafsi vya kujikinga dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 wanapowahudumia waathiriwa wa ugonjwa huo katika hospitali ya rufaa ya Nakuru. Hatua hiyo imeafikiwa baada ya benki ya Equity kushirikiana na shirika la COVID-19 ya fedha pamoja na mashirika mengine, ambapo wameweza kuchangisha bilioni 2.7 itakayowasaidia kununulia wauguzi vifaa hivyo ambavyo vitasambazwa kwa hospitali 68 kwa kaunti zote nchini. Gavana pia ameongezea kuwa wito wa kuanzisha kituo cha upimaji cha COVID-19 katika kaunti ya Nakuru ambayo itapunguza wakati wa kungojea matokeo kutokana na kucheleweshwa kwa matokeo kwa wale waliopima, haswa madereva wa lori ambao kwa sasa wanastahili kusubiri hadi siku 3 kabla ya kupata matokeo na hivyo kuweka watu wengine wanaotangamana pamoja wakingojea matokeo hatarini.
Partly because if there's an increase in infection, the people who are at greatest risk are our health workers. So sometimes even if you don't care for yourself, care for who? Our health workers. So we really want to urge, although the travel restrictions have been removed, kindly, when you in the public, make sure you have your mask on. Make sure you maintain the social distance. And above all, wash your hands regularly, sanitize, and ensure that all the other recommendations by the ministry are adequately followed. And I think through that way, we will be contributing towards making Nakuru, Kenya, and the world a better place. Allow me to end there and indeed to thank you very much, and we are happy for the great donation that you have done. Thank you.
Hii ni kutokana na sehemu ya utendakazi la Nakuru bohari ya Inland Mai Mahiu ambayo inasababisha hatari kubwa kwa kuwa idadi kubwa ya malori ya usafiri ya umbali mrefu husimama kuchukua shehena ya mizigo na hivyo kupelekea watu kutangamana. Ameungwa mkono na mwenyekiti wa benki la Equity ambaye amesema kwamba wameshirikiana ili kuwasaidia wahudumu wa afya na kuongezea kuwa watazidi kuwapa mafunzo na msaada wowote watakaohitaji ili kuwawezesha kuwahudumia Wakenya wote nchini.
That it's a personal duty and a personal responsibility and a responsibility to each of us as a nation to fight COVID-19. However, when each any one of us is unfortunate and they lose to infection, then the second line of defense is our COVID dedicated hospitals and the medics operating in those hospitals. May they be nurses, clinical officers, laboratories, so those in operating the laboratories, clinical officers or the doctors. And we felt we needed to protect and safeguard the medics so that they can be there for all of us, 47 million Kenyans.
Aidha, gavana ameongezea kuwa milioni 300 zimetengwa kando katika mwaka huu wa kifedha ili kuwapiga jeki wakazi walioko kwenye makazi yasiyo